Shenzi mmoja, mbwa mkubwa wewe. Na nitakamata tu.
Nikwambie mpenzi wangu, mimi vitu ambavyo navipenda kweli kweli ni hii, tukikutana sehemu kama hivi tunajiachia sana. Na kitu kingine mimi ninachokipenda kwamba huwa upendi tukutane kwenye magesti haya, vitu kama hivyo hapo mpenzi.
Bwana magesi magesi ya nini? Sipendi.
Alafu magesti gharama, magesti je mpenzi wangu gharama. Na gharama magesti ujue nini kutumia, utatumia bodaboda. Tukifika pale tutatumia zaidi ya shilingi 20,000, 21,000. Kwa hiyo itatukosti mpenzi.
Kweli bwana, sasa kama hivi nini hiyo hela ya naniliu.
Nakupa wewe unaenda kuchezea upatu.
Eh,
Maana unajua wewe hakuna hela ambayo wewe hujai kuichezea.
ila
Wewe ni hela unatakiwa uchezee ukaichezea upatu.
sasa kwani naitupa? Ningekuwa nakula juisi hapo sawa. Kumbe naenda kuchezea upati baadaye naita faida.
Unaleta faida.
Mm.
Na nachokupendea mpenzi wangu katika vitu vyote, wewe hela unajua kuizungusha bwana. Ila wewe huwezi kuizungusha. Yaani hela ndio haiwezi kukuzungusha wewe. Ila wewe unaweza kuizungusha.
Ila hey, una maneno wewe.
Mimi nina maneno mpenzi wangu na nakupenda sana kia Mungu.
Mm. Haunishindi mimi, na ndio maana niko hapa. Ningekuwa sikupendi wala nisingekuwa hapa.
Shida familia yenu mimi ikawa initaki.
Hivi usijali, ile niachie mimi. Mimi ndo naweza kucheza nayo makida makida mpaka itasimama. Mm.
Utaambia bwana anafanya kazi nani Dubai.
Hivi si unajua, lakini mimi kwa kukusifia, mimi nakupenda sana mpenzi wangu, wewe tu hujui.
Mimi sijui wakati najionea. Mimi najua na najionea, na kwa sababu gani kwa nakwambia hivyo? Mimi nina 1% mapenzi yetu ni mapenzi ya, yani mapenzi ya kama ya nani ujue, ya Adamu na Hawa, na tutafanya kitu kimoja amazing. Tutatoka hapa tutaenda Italia, tunaenda kwenye ule mnara ule pale ule, tunachukua kufuli tunafunga, funguo tunatupa. Ina maana mapenzi yetu ni ya milele daima.
Daima.
Mimi nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Nitajitafuta hela bana. Asante na Mungu tu. Mwa ya mtoto wewe. Mimi bwana kipini bwana.
Shenzi mmoja, mbwa mkubwa wewe. Na nitakamata tu. One day nitawakamata nawaambia. Mmenifahamu fala? Mimi nampeleka shule wewe mchenzi mwenzio, hapo anaacha shule kwa sababu yako wewe mjinga mjinga. Nitakukamata wewe na mpuzi wako. Wote nitawakamata, afu nitawaonyesha mimi nani. Sio kupoteza gharama zangu hivi, alafu mnakuja kufanya vitu vya kishenzi tu. Mnanichukuliaje kwa mfano? Mnanichukuliaje? Mnajua mimi napata wapi hela? Nitawakamata. Nendeni, kimbieni tu. Ipo siku nawakamata. Shenzi wa moja nyinyi. Au ngoja nini? Dati. Dati. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo hapa. Sogea hapa. Takupiga makofi wewe. Ujinga gani ulikuwa unafanya hapa? Eh? Nikusamee. Unaongea tu kila rahisi rahisi. Nisamee. Yaani kama rahisi. Wewe unakosa nini nyumbani? Unakosa nini? Eh? Wewe si nimekupeleka shule? Si umekataa mwenyewe? Si nimekupeleka chuo? Si umevimba? Unajua unashakuwa kuwa mtu mzima, si ndio? Kama unataka mwanaume kwani usikae kwa mwanaume unakaa nyumbani kwangu? Eh? Kama unataka mwanaume kwani usikae naye huko unakaa nyumbani kwangu mnaenda mnasimama chochoroni maana yake nini? Mbona unapenda kunizalilisha wewe? Watu wakikuona wananichukuliaje mimi? Wananichukuliaje mimi nakuuliza? Mimi sinaongea na wewe. Haya, kile kibwana sijui kidalali, sijui ni kijitu gani ambacho hata akieleweke, kina kazi maalum wala yani. Mnakosaga nini nyinyi wanawake? Mnakuwa mna shida gani? Mnakuwa mna shida yetu ndugu yangu, una shida gani wewe? Eh? Mbona kama wanaume wanaojielewa, wanaume wa maana wapo kibao. Unaenda kusimama na kijitu chenye hata kijielewi, maskini ya Mungu. Kimekondeana, kikaka cha watu, hakina mbele wala nyuma, unataka kinyonye damu kife, tuje tupeleke sisi twende jela. Eh? Anakupa nini yule? Yule ana nini? Nini alichonacho? Pale ana roho na moyo labda na figo, kama anakunywa pombe kali, maini pia ashaungua, maskini ya Mungu mkaka wa watu. Unang'ang'ana naye vichochoroni, baby baby, baby na wewe, baby baby na wewe. Mnacheka meno sasa na nje yote mbili.
Yaani nakuangalia nashindwa hata nikwambie nini, kwa sababu kama kuongea mimi na tumeshakaa kila siku. Tunakaa vikao tunazungumzia swala moja tu. Tafuta kitu cha kufanya. Kama unataka mtaji basi niambie nikupe mtaji ufanye biashara. Mambo ya kuzunguka na wanaume wasiokuwa na maana yatakufikisha wapi?
Samehe kaka.
Nikija nikikuona tena leo, kesho au siku nyingine, mimi navunja hiyo miguu. Nakwambia navunja hiyo miguu, unanijua vizuri lakini. Na hesabu moja mpaka tatu nataka uende ndani, potea. Potea. Alafu siku nirudi nyumbani nikute haupo, nikutafute nikukute na huyo kijino pembe chako. Na kuvunja wewe na huyo bwana wako unamvunja vunja meno. Shenzi kabisa. Yeye kazi kuharibu watoto wa watu tu. Mwili yenyewe hana maskini Mungu. Sijui anadanganya nini watu kama nyinyi. Hela hana, mwili hana. Hana lolote, yupo yupo tu. Makalio ka chips mbili. Jinga kabisa. Na mshenzi huyu. Ngoja. Hodi hapo.
Nani?
Wewe hakuna tanani wala nyani. Toka nje unione mimi nani. Sawa.
Jamani, masaa mikopo mikopo inakuwaje?
Unajua mikopo? Njoo hapa.
Ah, bro, kwema. Sasa hizi kwanza tusalimiane brother yangu. Kwa Tanzania tuna desturi moja. Unapomkuta mtu unamsalimia, unapompita mtu unamsalimia, umekuja kwake lazima usalimiwe kakaangu. Sasa hizi.
Unaongea sana sio?
Hamna, nisamee basi.
Nakuuliza unaongea sana?
Hapana bro, nisamee mimi, nisamee brother yangu.
Unanijua mimi?
Wewe hapo kukujua?
Unanijua unijui? Unataka ujibu kitu kimoja tu. Unanijua unijui mimi? Mimi unanijua unijui wewe?
Wewe kaka Kedati na kujua, nisha kukuona kaka Kedati.
Unanijua eh? Unanijua eh? Unanijua eh? Nilikwambia nini wewe?
Uliniambia nisicheze na mdogo wako, nifanye msicheze mchezo mbaya mdogo na mdogo wako.
Alafu unafanya nini?
Sasa pale kakangu pale tulikuwa tunaongea pale mazungumzo madogo madogo. Alafu ule pale alipokuwa anasoma form 1 na form 2 mpaka form 4 akaniambiaje, wewe huo unakuja kuniuzia makaunta kwa sababu mimi kiwandani kule tulipokuwa tuna nani makaunta tulikuwa tunanunua kwa shilingi 500. Kwa hiyo mimi nikimuuzia kwa 800 ukitoa nani na ile bei ambayo tulikuwa tunauza shuleni ya shilingi 3000 mpaka 2000. Kwa hiyo nakuwa nimemrahisishia, nimekurahisishia na wewe kaka mtu.
Oya babu, mimi sitaki maelezo mengi, sijakuulizia kuhusu swala la makaunta. Sijui unanielewa. Mdogo wangu kaacha shule, hajaacha shule?
Kaacha
Kaacha shule kwa sababu gani kaacha shule?
uzembe wake labda yeye mwenyewe, labda kosa la wanaume, lakini sio mwanaume mimi hapa.
Bwana yenyewe nani?
Sio mimi, wanaume wengine.
Sio wewe. Sio wewe. Unajitoa, si ndio unajitoa?
Hapana, sio kujitoa bro.
Sikiliza nikwambie kitu.
Kakaangu.
Nishaye kukukanya nikakuonya. Sitaki masiala na mdogo wangu, sio unanielewa? Alafu unanichukulia mimi kama pimbi, kama fala. Nimerudia mchezo ule ule nilokataza wewe ndo narudia vile vile kwa mimi fala, si ndio?
Kakaangu, kitumbua sio andazi kakaangu, naomba unisamee mimi. Yaani kosa sio kurudia kosa, kosa ni kurudia tena kosa kakaangu, nisamee, nimekoma. Watoto wa watu hao nimekoma, sichezei tena. Nisamee mimi kakaangu.
Hivi wewe mwanangu kwanza yaani unanichukuliaje? Nani mimi unajua? Mimi nataka nijue wewe unanichukuliaje mimi, unanichukuliaje? Yaani kila rahisi unanionaje kwanza? Hivi unajua unaweza kufanya kitu chochote mwanangu.
Wewe mimi najua.
Unajua mimi kukukata pua hapa kukusawazisha dakika 0 tu yani.
Najua kakaangu.
Kukutoa hii mikono ukawa kama singlet dakika oo mwanangu. Au nikutinde nyusi?
Naelewa kakaangu. Ah, bro, masuala ya kutinda nyusi haya.
Eh? Nikutinde nyusi?
Usifanye hivyo brother yangu.
Eh?
Usifanye hivyo.
Au nikupige kisi?
Ah, kisi usinikisi bro.
Niambie tu nikupige kisi.
Bro, tufanye hivi. Yaani mimi na wewe tumalizane hapo kwamba mimi na wewe sifanyi mchezo na mdogo wako ever and forever again.
Sasa nakwambia mwanangu. Sikiliza kwa makini au wewe mwanaume kama mimi, si ndio?
Gentleman.
Wewe si mwanaume kama mimi.
Ah, yes, gentleman, yeah.
Yule mdogo wangu mimi nimemsomesha, alafu nimempatia shida, nimetoa hela nyingi. Alafu dogo aende shule, alafu kumbe sababu ni wewe farafara tu huko.
Hapana
Na kikofia chako kama ganda la chungwa hiki.
bro, sio sababu mimi, ni yeye mwenyewe sababu zake za kijinga jinga za kutokusoma hizi.
Lakini mimi mdogo wako mimi niko namsihi sana, soma soma. Wakati mwingine nampa mpaka kalamu yule pale. Sema shindo ni kuandika, naandika nyimbo tu mdogo wako. Muangalie vizuri mdogo wako.
Oya babu, nilikwambia nini? Sitaki maelezo mengi.
Sawa.
Wewe unampa nini yule? Wewe unampa nini cha ajabu?
Makaunta.
Makaunta.
Niko nampa makaunta.
Sasa na mimi nataka nikupe makaunta. Mimi nataka nikupe wewe makaunta. Kama vipi wewe unampa makaunta? Au sio? Wewe unampa makaunta, si ndio? Na yeye kuna kitu anakupa. Na mimi nataka nikupe makaunta, kuna kitu unipe.
Bro, tufanye hivi, yani tufanye
Hakuna cha tufanye. Hakuna cha tufanye. Nakwambiaje?
tutumie utu.
Leo ni siku yangu ya mwisho kukanyaga hapa.
Sawa sawa.
Leo ni siku yangu ya mwisho kuja kukanyaga hapa.
Ya mwisho.
Siku nyingine nikirudi hapa, mimi natembea na vitendo tu mwanangu. Siongei tena, siongei sana.
Sawa.
Haya, kata kiuno.
Kiuno, nakata kiuno.
Kata kiuno.
Kiuno.
Geuka hivi fala wewe.
Hivi. Kiuno nakata kiuno.
Kata kiuno.
Kiuno, kiuno.
Kata kiuno.
Tiru tiru tiru. Nakata bro, nakata basi.
Kata kiuno vizuri fala wewe.
Nakata kiuno. Kima yawe, kima sasa, kima yawe kile.
Ah, sikiliza. Sikiliza fala. Sikiliza.
Sawa.
Nikikukuta tena na mdogo wangu unakuwa wifi yake.
Sawa.
Nikikukuta tena na mdogo wangu unakuwa nani?
Unioe.
Unakuwa nani?
Unioe.
Nimemaliza mwanangu.
Sawa.
Baridi. Ingia ndani. Potea babu.
Sasa napotea blaza.
Mambwende.
Nani?
Mi Dati.
Dati? Wewe Dati unakuja kufanya nini huko?
Da.
Dati.
Bwana nifungulie.
Wewe Dati mbona unakuwa hivyo? Tulia. Kakako kaja hapa hivyo huwezi amini. Yaani kanichimbia mikwala kaniambia eti niko na wewe kimahusiano atanioa. Sasa mambo gani hayo, mambo gani ya kupromote vitu vya kijinga hivyo?
Mpenzi wangu wewe. Yaani wewe unashughulika na yule kweli?
Sio kushughulika kakako, unaona alivyo kwa miraba minne lile kakako likinibinya hivi. Mimi naweza nikatoa kubwa na ndogo kwa mkupuo hapo hapo.
Mpenzi, mimi ndo ninayekupenda, sio yule. Unataka kuishi na yule au unataka kuishi na mimi? Nisikilize mimi.
Nataka kuishi na wewe.
Sasa kwa nini unisikilize mimi? Mimi ndo ninayekupenda.
We, Dati, are you sure you talking about?
Mambwende, nakupenda sana mpenzi wangu, na ndio maana nafanya haya yote na nipo tayari kufa kwa ajili yako.
Kweli kweli Dati unanipenda, nakupenda sana mpenzi wangu. Na mimi nitakufa kwa ajili yako mpenzi. Sijapata kuona mwanamke kama wewe. Wewe ndo mwanamke jamani.
Mimi nakupenda, nataka nikuhakikishie usalama wako.
Na kama wewe unanihakikishia usalama haina shida. Sio kanitosa baharini jamani.
Siwezi nikakukosa mpenzi wangu, mimi nakupenda sana sana.
Na mimi nakupenda mpenzi, kipini tu. Jamani kupendwa ndio huko jamani. Una
Bwana, kupendwa ndo huku bwana. Na umependwa Mambwende.
no.
Ndio. Mimi bro. Mimi mmeo.
Dati.
Hao tumekubaliana nini?
Dati tumebambwa Dati. Wewe Dati wewe. Wewe Dati.
Tulia basi. Bro, tulia. Mbona waka? Unaenda wapi?
Nilikuwa nafuata Dati kumkamata nimwambie kwamba kakako nani?
Ah, achana naye, twende nyumbani kwangu.
No, tulia basi nikwambie.
Nyumbani kwangu. Oya, black, ngoja basi. Sikiliza basi.
No, nikwambie.
Kwani tumekubaliana nini?
Tukabiana nisikize basi bro, nisikilize.
Mbona unabadilika? Ah, sikiliza basi.
Baba nimeolewa leo.
Kwani shida iko wapi?
Nimeolewa leo.
Hujaolewa, hujaolewa bado.
Nisikize bro, nisikize basi.
Wewe hujaolewa.
Mimi hapa simemwambia Dati kwamba vipi? Nisikize basi, niachie niongee na mimi gentleman bro.
Nakushika.
No!